Leo tunakwenda kushuhudia historia nyingine ikiandikwa kwenye ardhi ya Tanzania na kukumbusha leo ni tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2023 na hapa nilipo ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambapo leo kunapigwa mchezo mkubwa, mchezo wa hatua robo fainali. Wenyeji Young Africans wanamkaribisha mgeni wao Rivers United kutoka kwenye taifa la Nigeria. Tuna kumbukumbu nzuri, mchezo wa kwanza ulipigwa pale kwenye dimba la Godswill Akpabio, ulitamatika kwa wananchi kupata ushindi wa goli 2-0. Mguu mmoja tayari umekwenda hatua ya nusu fainali, mmoja huko kwenye hatua ya robo fainali. Nini ambacho kinakwenda kutokea kwenye mchezo wa leo? Mimi na wewe mwanamichezo natamani kushuhudia dakika 90 za mwamuzi zikitamatika na ubao wa matokeo utakuwa unasoma vipi kuhakikisha mwananchi ameandika historia ya kwenda hatua ya nusu fainali. Niko hapa nje, lengo ni kuzungumza na mashabiki waliojitokeza mapema kufahamu maoni yao kuelekea mchezo huo. Wana mengi ya kuzungumza, mengi ya kutuambia kile ambacho kinafanywa na timu yao. Mimi naitwa Hussein Mchomvu Diego, kipaza kipo kwenye mikono salama. Niko na Oliven Trend anayekupa picha angavu yenye ubora na viwango vya kimataifa. Usahau tuko na Silent Ocean, basi na kuwasahau K4S Security. Usiniache. Mzee kwema?
Kwema bwana.
Salama.
Salama, salama kabisa. Habari za kazi mwe?
Salama, mapema kabisa nimekuta nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Upo umetulia na chombo ya fundi. Chombo iko mujarab kabisa. Umetokea wapi?
Bwana, mimi naitwa ndugu Idi SS Mkuu AK Kitambi ni noma. Mimi ni yule mshabiki kindakindaki wa Yanga na pia ni mwanachama wa Yanga. Kwa maana hiyo na kadi yangu namba 31 mkwaju 22 2022. Nasema mimi nimetoka Arusha, Arusha nikaenda Mwanza, Mwanza then nikarudi tena hapa nikawa ile mechi ya Yanga na Simba ambayo tulipigwa hapa goli 2. Hao jamaa walibahatisha.
Na safari yote unatumia baskeli hii?
Safari zangu zote natumia baskeli kama ilivyotumia wakati ule kutoka Arusha kwenda Kigoma mwaka juzi.
Huo unatumia siku ngapi njiani?
Kama safari ya Kigoma mpaka Arusha mpaka Kigoma nilitumia siku 9, ya 10 nilikuwa pale na tarehe 25 nilihudhuria siku 4 kabla hata ya mechi.
Ya kutoka Arusha kwenda Mwanza, Mwanza kuja Dar, kuwahi dabi.
Sasa hivi nimetumia kama siku 13 nikawa nimezunguka kote, kwa sababu nilitoka Arusha mpaka Mwanza ilikuwa kama siku 6. Nikarudi tena nikachukua kama siku 7. Kwa hiyo ni siku 13 kamili nilikuwa tayari niko Dar es Salaam hapa.
Hichi chombo huwa kinapata hitilafu. Service unafanyia wapi mzee wangu?
Nashukuru mimi nimejiandaa kama unavyoona kafurushi hapa, na maana hapa na pampu na dawa zangu na specials vile viraka maalum, niko vizuri kwa kweli.
Kametulia.
Kwa hiyo na swala hili natakiwa uzoefu kwa kweli, kwa jinsi nilivyozoea mimi huwa najitahidi sana kukwepa viwaya barabarani ili nisibuke na pancha.
Umri na unachokifanya havishabihiani.
Ni kweli watu wengi wameuliza, mzee unapata hii nguvu za ziada wapi?
Nguvu inatoka wapi hiyo?
Nikamwambia hapana. Haya ni mazoezi. Mimi na uzoefu wa muda mrefu kuendesha baiskeli. Kama vile mizunguko yote ya Tanzania, ukiangalia Horohoro, Duga, Maforoni, kuuliza mzee mlisalimiana naye, akwambia tunamfahamu mzee. Ukienda Mwanga kule Kamwanga wanaita mpakani mwa Kenya huko na Manga yenyewe, kuja kote mpaka Holili. Wanaifahamu baiskeli. Rombo, Tarakea, kote kule.
Kote umechanja huko.
Kote kule ni wachanja. Wananifahamu sana.
Tuko nje hapa dimba la Benjamin Mkapa, lengo ni kuwashuhudia wananchi wakipiga dhidi ya Rivers United. Matarajio yako ni yapi? Mapema umewahi.
Ndio, kwanza nashukuru sana, sina budi kukuambia kwamba unanikumbusha waandishi wa habari kama kina Omar Masudi Jawewa marehemu huyo, akina Shaban Kisu, akina Abdalla Mlawa.
Wakongwe.
Wewe unanipa jambo kidogo nimepata kukumbuka mbali.
Umekumbuka mbali kwa nini?
Nimekumbuka mbali kwani siku nyingi nimeangalia structure yako ya afya na ule mwili ulivyo ukanikumbusha mbali kidogo.
Tuendelee.
Nashukuru sana. Ndio uliuliza,
Kuhusu mchezo wa leo, matarajio yako mapema umefika hapa.
mimi matarajio yangu ni ushindi tu. Sirudi nyuma. Kama nilivyombagiza ile goli kadhaa kule mbili kule Nigeria. Na hiyo ndio mitaa pekee ambayo yeye alikuwa anajivunia mahali pake huyo bwana. Kwa hiyo na imani bila hofu. Japo mpira dakika 90 tunasema bora 90 minutu, lakini huyu bwana lazima tumpige. Kama nilivyosema goli 5 jumlisha 2 iwe historia kwa Nigeria ambao mara nyingi walikuwa wakidharau soka la huko kwetu hasa Afrika Mashariki. Ndio.
Kama goli ngapi ambazo hapa ndani zitapigwa leo?
Mimi nasema tampiga goli 5 hizi.
Goli 5.
5 safi.
Kutoka mbili mnamuongezea 5 sasa.
Tunaongezea 2 yani iwe 7, ndio maana nakwambia inatakiwa historia.
Aggregate 7.
Ndio. Aende kule Nigeria apate simulizi kidogo. Siku wakija wao wanajifunga, miaka ijayo wao wanakuja na discipline hapo.
Umeifuatilia Young Africans kitambo mzee wangu, wewe ni shabiki wa muda mrefu, umri umekwenda. Historia ya kuingia nusu finali kama itaandikwa leo itakuwa ni jambo la mara ya kwanza kwa ardhi ya Tanzania kushuhudia ambacho kitafanyika leo. Ni kwa kiasi gani unatamani kuliona hilo?
Yani mimi kwa kiasi cha sijui nisemeje.
Hii sio tena 100%, ni 200 kwa 100. Yaani na hamu kwa 100.
200? Sawa.
Kwa maana nataka nimpige kama vile unasukuma mlango wa chumbani na kidole kidogo. Chali.
Unaenda wenyewe.
Yaani chali. Tumalize huo bwana.
Okay.
Mtoto asiamke.
Kaisha.
Kuisha. Ndio hivyo.
Mzee nikushukuru sana na nikutakia kila la heri kuelekea mchezo.
Nashukuru. Wala asante sana. Mimi nachoomba hali ya hewa ndio.
Ngoja mzee, ngoja. Nimekatisha hapa mbele tumeandika nini hapa? Mwanamichezo kama unaona kumeandikwa kuna picha ya Mayele, Zawadi, Twalibu Msheri, Mayele tena, Alidi Aucho, Juma Shabani.
Hapa ndio kweli. Au unajua ni kwa nini niseme hivyo? Baada ya bwana kunikosha kwa mechi ya kule, nikaona nitamtafutaje? Nitampataje? Piga naye picha kwa urahisi, kazi rahisi. Lakini nikaona nitengeneze kitu cha kuonyesha kwamba nani tunamkumbuka. Lakini wote hao ni wachezaji wetu wa Yanga. Naweza kusema ni nusu ya timu hapa kwa sababu tayari kuna golikipa Msheli, kuna huyu bwana Mauya, huyu ndo mwenyewe mzee mwenyewe wa Mayele, mzee wa kutetema. Hapa tuna Khalid Aucho, kuna Juma mwenyewe Shaaban. Kwa unaona unaweza kuona squad imekamilika hiyo. Ndio nikaona niweke kumbukumbu. Na je, mtu atanionaje? Kwa hiyo lazima nifanye vitu vya kidogo kama scramble, kumvuta kidogo asogee. Ndio kama hivi. Ndio.
Sawa, mzee nikushukuru. Hii reflector ndio tunavaga njiani.
Hii reflector navaa njiani mara nyingi hasa usiku.
Uli mtu akuone.
Kwa nini kwa mbali maana naweza kuanzia saa 2 3, lakini mwisho wa kazi yangu nimejiwekea muda mzuri saa 3:30.
Asije kupitia.
Mahali popote siendelee.
Unalala.
Lakini vinginevyo naweza nika mwisho wa kazi.
3 usiku? Sasa ikitokea 3 usiku umekuta porini.
Au najitahidi napiga mahesabu, labda ikishindikana sasa hapo nitakimbilia kwa balozi, mwenyekiti wa kitongoji, nijisalimishe pale. Lakini kwa kweli mjiwekee 3, izidi sana 3:30. Hasa saa 3. Kwa sababu kisheria hii haina tofauti na kwama, kifika saa 12 kisheria unatakiwa upaki. Ili usije ukahatarisha afya yako.
Sawa mzangu, asante na kila la heri.
Nashukuru sana mwandishi wa habari na kutakia kila la kheri, kazi njema. Lakini sina budi kuwashukuru viongozi wetu wa Yanga, nikianzia na mzee mwenyewe, mfadhili wetu mzee Ghalib, rais wa klabu Engineer Hersi na wengine wengi. Tunawashukuru kwa jitihada ambao wameifanya mpaka kuifikisha timu yetu katika hali hii. Mimi nawashukuru sana, nawaombea maisha mema, tuendelee ili tuweze kuchukua kombe. Nilikuwa naeleza asubuhi kwamba kuna makombe mengine yasubiri kombe lingine. Unaona pale ndani Jangwani kuna makombe mengine yasubiri kombe yake.
Kombe lingine.
Ili ndio hili linaloliendea sasa hivi.
Makombe mengine yasubiri kombe lingine.
Kombe lingine ndio, sina budi kuambia hivyo.
Hongera.
Kwa hiyo nawaomba maisha mema, sina budi kumwombea mama yetu, mama wa nchi yetu, mtawala wa nchi yetu, rais wetu kiongozi mpendwa. Tunasema anaupiga mwingi bwana. Hatuna budi. Nilipata fununu kama tarejea inshallah, hatujui kama itatokea kuja basi inshallah, lakini ameongeza, itakuwa nzuri, ameongeza ongeza nguvu kidogo, analeta morali kwenye mpira.
Itakuwa nzuri sana.
Lakini na mimi nikumbuke mzee wa kibaskeli, nitabadilisha lini usafiri huu? Hebu huku na kule, ndio tubadilishe mfumo.
Tupate pikipiki sasa.
Tashukuru sana inshallah. Asante.
Fresh kabisa kama kawaida, kweli kabisa.
Kama kawa. Heri. Bwana, miongoni mwa watu ambao nimezunguka nimekuta wana furaha sana ni nyinyi. Kwa nini?
Ushindi lazima, ushindi lazima. Pointi
Mchezo wa leo ni mchezo wa pili, hatua robo finali. Mtanisaidia wote hapa. Mchezo wa kwanza mliangusha kwa goli, mlishinda kwa goli 2-0. Mchezo huu mnatamani kwenu uishe vipi?
Yes, unajua mchezo wa leo kwanza, timu yetu Young Africans ina kila haja ya kushinda mchezo wa leo. Mchezo wa kwanza ugenini Nigeria tulishinda goli 2-0. Leo tupo nyumbani. So nyumbani ni nyumbani. Na imani sana na kikosi tulicho nacho kupitia kwa kocha wetu mkuu Professor Mohamed Nabi, tutashinda goli leo. Leo tutashinda zaidi ya goli 3 kwenda mbele.
Zilikuwa 2 leo, leo ni zaidi ya 3.
Leo ni goli 3 kwenda mbele. Yeah.
Kwako ngapi unaziona?
Hizo hizo tatu kama kawaida, tatu
Na nyinyi mmetoka nyumbani mmeambiana 3.
Yaani bro, tumetoka nyumbani tumeaga familia kwamba tunakwenda uwanjani Benjamin Mkapa kuchukua pointi 3 na goli 3.
tatu kabisa, tunajua uhakika.
Leo Young Africans tunakwenda kuweka historia kwa mara ya kwanza kuingia nusu finali ya CAF Confederation.
Hapo hapo ni sehemu ambayo wanamichezo wengi wanatamani kushuhudia timu zao zikifanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Ikitokea mmeshinda leo, moja kwa moja mnakwenda hatua ya nusu finali. Kama mashabiki, ni kwa kiasi gani mnatamani kuliona hilo?
Kwanza kwa sisi vijana wa kuanzia miaka ya 90 kuja mpaka leo hii ni vijana ambao hatujawahi kushuhudia kuona klabu yoyote ya Tanzania ikifika hatua ya robo finali. Hii itakuwa ni kwa mara ya kwanza kwa Young Africans kuingia katika hatua ya nusu finali. So itakuwa imetuheshimisha vijana kwa kuanzia umri wa miaka ya 90 kuja mpaka mwaka 2000.
Kwa tutakuwa tumepata heshima hapo katikati. So brother, na imani kwamba taifa letu litakuwa lipo katika furaha ya hali ya juu.
Mtakuwa na kitu cha kuwahadisia watoto kipindi hicho ambacho miaka ikienda.
Ndio,
Basi tuwashuhudia Yanga 2023.
hii ni lazima, sababu ni mara ya kwanza, ni mara ya kwanza kwa sisi vijana wa kuanzia umri wa miaka ya 90, hata mmoja nadhani ni kwa mara ya kwanza kwako.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima tutapata cha kuhadisia kwamba Young Africans ilikuwa ni klabu ambayo inadharaulika katika michuano ya kimataifa, ila ilikuwa ni klabu ya kwanza kuanzia miaka 90 kufika hatua ya nusu fainali.
Nimekuelewa vizuri. Tumalize kwako. Goli tatu. Nani ambaye akiingia kambani kwako itakuwa burudani sana?
Mayele. Mayele.
Kule aliweka yeye mbili na hizi tatu aweke yeye.
Aweke yeye huku. Furaha izidi kuendelea, aweke heshima.
Unawanyima wengine shekhe.
Hamna, watajua wenyewe. Sisi yule yule kutetema lazima.
Bana pembeni kuna mwana ambaye nataka nizungumze. Anasema hajavaa jezi.
Huyu muone kwanza, huyu kavaa nini? Huyu kavaa nini?
We mnyama.
Mimi mnyama mwenyewe.
Naona ingia uwanjani.
Naingia.
Okay. Matarajio yako kwenye mchezo huu?
Yanga nawapa ushindi.
Okay. Bana hii kizalendo sana, umesikia?
Mimi mzalendo.
Goli ngapi wanashinda?
Ngapi? Tatu hii.
Tatu. Amko pamoja.
Huyu tumemtoa nyumbani, tumekuja naye, tumemwambia twende ukaangalia mpira. Ya, unajua Yanga wanatoa darasa, wanafunga na kufundisha boli uwanjani. Aina gani, yani ni jinsi gani unaweza ukacheza mpira kwa kufurahisha mashabiki zako. Kwa hiyo bro, kaja kuiangalia Young Africans.
Sawa. Bana mimi nashukuru sana na natakia kila lenye heri kuelekea mchezo.
Ndio. Asante sana brother. Poa poa.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe wewe.